Sasa tutaanzia kwa hivi ama
Na inawezekana teacher kaleta hivyo hivyo.
hivi?
Anzia kwa hii.
Okay. Maya, mbona igusa hivyo?
Naomi, moyo wangu unaumia sana.
Nini tena?
Samahani sana, leo niko tofauti.
Kivipi? Nini shida?
Naomi, muonekano wako wa leo umenivutia sana. Naomi, we ni mzuri sana kuliko warembo wote.
Acha kunichekesha Maya. Hebu tuendelee na masomo.
Naomi, sijui kama unakumbuka jinsi nilivyoanza, nimesema eti leo niko tofauti. Yaani unavyonizoea mtaani niko na utani. Sa leo nipo serious sana.
Kivipi? Wamshikuelewi unamaanisha nini?
Na mnajua kwamba kuna urafiki na kuna urafiki zaidi.
Yeah.
Yaani ninachokimaanisha ni kwamba nataka tutoke katika daraja la urafiki tuingie katika daraja la mapenzi. Unaonaje? Kwa maana shakupenda sana. Na moyo wangu ushaamua. Tena moyo ukiamua lazima upewe. Please Naomi.
Maya, hapana. Mapenzi hayahusiani na masomo. Hebu kwanza tukasome.
Naomi.
Maya, si haturuhusiwi kupendana tena masuala ya mapenzi.
Kwa sababu gani Naomi?
Maya, sisi ni wadogo sana, bado tujakuwa na uwezo wa kujitunza ili kuboresha mapenzi yetu.
Naomi, nisogee basi kidogo.
Mungu wangu, sijaribu.
Jaribu gani jamani?
Maya, masuala ya mapenzi tuachane nayo, ishie hapa.
Naomi, lakini hapa uone kwamba tunapendeza na mapenzi, lakini mimi na wewe.
Hapana.
Basi Naomi, nipe muda kidogo tu. Nikuonyeshe mapenzi hujawahi ona.
Mbona unasukuma?
Kama nilivyokuambia mwanzo, hasa mimi pia nimeshinda kujicontrol. Yaani sijui, yani jinsi najihisi kama nilivyokuambia nipo tofauti sana. Please nakuomba niseme, yani usinitupie makosa, sio mimi, ni moyo wangu.
Amna, nyinyi wanaume ni waongo sana. Katika mapenzi huwa mnadanganya wanawake alafu baadaye mnawaacha, mnawaumiza.
Naomi, nakuelewa sana. Uoga unao unaeleweka sana, lakini mimi usinichukulie kama wengine. Niko tofauti sana na wale wengine ambao wewe unawaza. Sawa. So kwa hiyo nakuomba unipe nafasi kidogo tu, utojuta. Please, nitazingatia nafasi yako.
Kweli?
Kweli mimi nimekupenda Naomi, ujue kwamba wewe ni mzuri tena sana.
Kweli?
Kweli.
Hata na wewe pia ni mtanashati.
Hapana.
Kweli?
Yaani wanawake mna msimamo. Yaani muda wote tumekaa umeshindwa kuniambia kwamba mimi ni handsome.
Aya, sasa tuachane na hiyo basi. Sasa Naomi, ili niwe na amani ndani ya moyo wangu, hebu niambie, umenikubalia au vipi?
Hapana, hilo jibu nitakupa baadaye.
Hapana, hiyo hapana ndo sijapenda Naomi.
Ya, baadaye. Nakwambia jibu nitakupa baadaye.
Unataka nifariki sasa hivi? Hivi kusikia nafariki utafurahi?
Mm-mm.
Si ndo sasa unijibu. Najua jibu nalo. Please niambie. Naomba unipe jibu right now. Please.
Okay. Naona umekuwa msumbufu sana.
Sio kusumbua.
Nimekukubalia.
Eti?
Nimekukubalia.
Eh.
Nini? Wa moyo.
Kumbe kutongoza kazi.
Kazi?
Yaani nimepitia kitega nikapitia ngozi, kumbe mapenzi yangu yangali bado huku Buja. Sikiza Naomi. Mimi nitakupa mapenzi, yani nitakupenda mapenzi ya dhati viwezekanavyo.
Kweli?
Usiwe na oga na amuzi ambayo unaloleamua hapo. Usiwe na oga, hutojuta kabisa. Kweli nitakupenda.
Sawa, na mimi pia nitakupenda.
Unajua Naomi, watu wakipendana kuna vitu ambavyo wanapeana ili mapenzi yao yaonekane kwamba yapo serious au si.
Vipi hivyo?
Nibusu hadharani nami nikubusu. Basi tujaribu mara moja basi.
Wewe.
Naam, naam.
Baba.
Karibu babu.
Baba.
Karibu. Karibu. Wewe umemaliza kusoma hapa?
Ndo chaki, chaki.
Naam.
Chaki.
Chaki. Chaki babu chaki, ati babu chaki. Tafuta, tafuta. Kule chini ya barabara. Pembeni ya soko. Chaki, andika, andika vizuri. Nisirudie kurudia tena kusema. Andika na hapa.
Kibao.
Hapana, achia hapa. Wewe andika tu. Wewe hujamaliza kuandika.
Ona.
Naam baba.
Mko mnanichanganya.
Hapana, tunasoma tu.
Mko mnanichanganya.
Tunasoma tu.
Ni mko mnanichanganya mimi.
Hapana baba.
Ni mko mnanichanganya. Hivi mnaona mimi niko kipofu mimi?
Hilo gari, eti hilo gari.
We!
Naam, naam, naam.
Sikiliza.
Naam.
Mimi niliwakuta wapi?
Hapa hapa.
Mlikuwa mnafanya nini hapa?
Nasoma.
Mlikuwa mnasoma?
Yeah.
Alikuwa anaandika.
Mlikuwa mnasoma. Niwaoneshe style ambayo mlikuwa mnasimama.
Baba, si naandika.
Wewe.
Naam.
Andika.
Ikaa hapa.
Kaa pale, kaa pale.
Kaa hapa.
Tatizo lako uelewi. Kaa pale. Nilikuwa namuelewesha hapa hapa vinamshinda tu. Naam.
Nyamazeni. Nyamazeni. Sawa.
Kaa hapa, kaa pale.
Unaenda wapi?
Kaa hapo.
Kaa hapa.
Mueleshi vizuri sasa mimi naenda.
Wewe.
Naam.
Unaenda wapi?
Naenda kuleta gari na chumvi na wali. Naam, please.
Unaenda wapi?
Hapana, hapana. Sijaenda popote.
Mimi tuongee kidogo, sawa?
Naam.
Vuta subira kidogo.
Asante.
Vuta subira kidogo, muwe na utulivu, sawa? Haya, sio?
Ndio.
Mtoe woga. Sitawapiga, sitafanya kitu chochote, sawa?
Kweli baba.
Lakini mimi mniambie ukweli. Mkinidanganya mambo naenda vibaya. Lakini mkiniambia ukweli, sawa. Wakati mlikuwa mnasimama hapa, ulikuwa kikohozi kinakuja.
Ndio. Pole, pole, pole.
Sasa, Haya, ni miaka hii.
Maji, maji.
Nina umri Kubwa sana, sawa. Mnajua miaka yangu
mingi sana.
Aya, hilo tuliache, sawa. Mnaambie ukweli, niliwakuta mliko mnafanya nini?
Babu, yani
mlikuwa mnafanya nini?
Babu, Babu, Yani lengo la kusimama hapa ulipotukuta limetokea kwenye mavazi.
mnaambie ukweli. Ndio. Ndio. Kwenye mavazi.
Kwenye haya mavazi.
Kwani mavazi yangu amekufanya?
Aya, tulia.
Subiri sasa nimwambie.
mmoja Mmoja aeleze, sawa?
Si ndio? Subiri nimwambie tusamee.
Haya.
Nilipokuwa namfundisha pale naandika hapa.
Ndio.
Kuna wakati ameangusha shati.
Gusa pointi.
Naam.
Gusa pointi. Usiende mbali. Mimi ni mtu mkubwa. Wewe unasema limoja na yani nasikia lingine, sawa?
Ndio.
Yani manake mnaanza mahusiano ya kimapenzi.
Ndio, ya kimapenzi. Tena yametokea leo sana, leo sana, leo sasa ndio yamejitokeza sana kwa sababu ya haya mavazi. Hata mimi pia nimeshtuka.
Yani tayari mshapendana.
Nikaona ananivutia sana.
Tayari mshapendana.
Ndio, tumependana.
Hapana baba, ni muongo huyu, muongo.
Si tumependana Naomi?
Muongo baba, kudanganya. Ngapi mimi na sema tumependana saa ngapi?
Babu, tumependana, huwa anasema yeye ndo muongo.
Wewe. Mimi sikuwakuta kwa hali ya kubusu.
Basi yale yote yangetokea bila kupendana kweli?
Hmm?
Babu, usemesha kweli. Yale yote yangetokea bila kupendana kweli, bila mapenzi.
Mimi sikuwakuta hiyo hali.
Ndio.
Hmm? Aya. Hayo yamekwisha. Sawa. Acha turudie kwenye pointi. Kijana.
Naam.
Hebu nikumbushe jina lako.
Mimi jina langu Maya.
Maya.
Ndi.
Keti hapa.
Na nisamee?
Naomi. Uko na umri wa miaka mingapi?
15.
15. Wewe umri wa miaka mingapi?
18.
18. Yaani unamzidi miaka mitatu.
Mitatu.
Hiyo ya kawaida. Lazima kiume azidi miaka kike, sawa? Hiyo ni kawaida. Lakini pointi yangu sio hiyo. Hayo mnayoyapitia, sawa? Na sisi tuliyapitia. Sivyo? Unasikia?
Ndio.
Lakini tatizo hili, msiongozwe na ujana. Sawa? Ujana unaweza ukawapoteza kabisa, mkapotea. Mwenyezi Mungu
No.
aliumba binadamu tangu utotoni ili ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, muda ukifika apate yani hisia zingine, sawa? Namna mnavyojihisi hapa sio kosa, lakini kosa liko wapi? Sio muda mwafaka wa kuvifanya hivi, sawa?
No.
Hapa tangu asubuhi, sawa?
No.
Mlikuja hapa kusoma,
Ndio.
Kesho kutwa patakuwa mtihani. Sasa kama patakuwa mtihani, muda yote mnamaliza hapa, mlisoma nini? Mtaandika nini? Kwanza, ndoto zako ni ndoto gani?
Mimi
Ni kupendana?
Hapana.
Ndoto zako ni kupendana?
Hapana baba.
Utakuwa nani? Utakuwa nani wewe?
Mimi daktari.
Daktari wewe?
Mimi pia daktari.
Na wewe pia daktari. Hapa tayari tuko na wadaktari wawili. Lakini daktari wawili hivi, mweshaanza kusoma udaktari au mweshaanza kusoma mapenzi? Mitihani ambayo watawapa darasani ili muhitimu, sawa, itakuwa ya mambo mulio ya soma hapa au yenye muliyachunguza hapa, eh?
Au itakuwa hiyo mambo ya mapenzi?
Hapana, haitakuwa mambo ya mapenzi kweli.
Basi inawezekana mimi ikawa mimi niko na wavamia, sawa?
Naam. Hapana, hapana, hapana babu, Hatujamaanisha.
Sawa. Sasa hii mliandika hapa ni English
Ndio.
na sisi tulisoma, sawa?
Ndio.
Lakini mambo tuliyoyapitia, mimi niliwahi kukupa hadithi kupitia maisha yangu, sawa?
Ndio.
Ulisikia kwamba kuna miaka enzi hizo tulikutana na kibinti kimoja, kibinti kizuri tu, kizuri tena. Hiyo miaka wabinti wa kule walikuwa wazuri sana.
Mm.
Tena tena hiyo miaka, unaona hiyo miaka hakuna wabinti wafupi wafupi sana, kwa ajili hiyo miaka tulikuwa tunakula vitu vizuri.
Tukani. Naam. Naam babu. Eh. Vitu vizuri.
Hivi miaka hivi tatizo la dunia imeshabadilika, dunia inabadilika, mtu anatafuta kakosa kwa sababu ya mazingira mabaya.
Mm. Mm. Sasa babu, kama sijaukatia kauli, umetusamea au vipi?
Ndiyo, ndiyo,
Ndio, ndio baba.
hakuna kosa mnalifanya, lakini mimi kosa liko wapi?
Yeah, asante, asante. Mm.
Ni kwa sababu hamjajiweza,
Hatujajiweza.
Ndio ni kwako.
hamjajiweza.
Maanake tusubiri muda uenee.
Sasa nyinyi mnajitunza.
Hapana.
Hapana, tuna wazazi,
Nani anakununulia nguo?
Wewe.
Nani anakununulia nguo?
babangu na mamangu.
Hata box unajinunulia we?
Hapana,
Daftari mnajinunulia?
hapana,
Ile school fees mnalipiwa na nani?
wazazi wetu.
Mbona hamjilipii?
Kwa sababu hatujiwezi.
Hamjiwezi, lakini kwa mapenzi mnajiweza, eh?
Mm.
Aya, mimi niwape ushauri.
Mm.
Mnaonaje hii mambo ya kupendana mkaianza wakati mnamaliza chuo kikuu? Hmm?
Haina noma,
Haina noma,
Eh, ndio, ndio baba.
haina shida.
si inapendeza?
Mm.
Kama unampenda au kama nawe unampenda, sio ujana unawapeleka, sawa, au ujana unawapumbaza, sawa.
No. Mm.
Lazima basi mubadilishe, eh? Ili mtafute namna kwanza ya kutafuta msingi wa kutafuta maisha, sawa, ili mjiweze.
Maisha ndio. Babu, tunashukuru sana kwa ushauri wako.
Huko mtoto wa jirani na kujua, tamwambia baba yako.
Ndio.
No, hapana.
Ayo, please.